To my channel. And also press this bell icon.
Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo naona wameona waachane naye. Hiyo ni sababu ya pili ya makosa binafsi. Lakini sababu ya tatu, Simba kwa wakati tofauti kupitia viongozi wao wamewahi kumtuhumu kuihujumu Simba. Wanashangaa mbona huyu kipa mzuri anaokoa michomo migumu, lakini mbona anafunga magoli mepesi?
Funga magoli mepesi.
Ndio maana Magoli, ushahidi wa kwanza alipost, aliandika wataenda hadi Conakry. Conakry ni kule mji wa Guinea ambapo alikuwa ametoka klabu ya Horoya. Alikuwa anamaanisha anaenda kuuliza kama hizo tabia ameziacha au vipi. Kwa hiyo yale alikuwa mashaka ya kipa. Sasa kwenye goli ukiwa unashindana na mpinzani mkali kama Yanga, unaenda kwenye ubingwa, lazima kipa wako aepuke haya mambo. Msikose imani na kipa na yeye mwenyewe asiwe na mambo hayo ya wasiwasi na nini. Kwa hiyo sababu ya tatu. Sababu ya tatu hiyo pia mfano wake ni hata kwenye fainali dhidi ya Berkane kule ugenini. Kuna time walionekana Ngoma na Kamara kama wanavutana vutana. Kuna taarifa zilitoka baadaye ambazo sio rasmi, waliowaisi wametuhumu, wamehujumu timu. Ndio maana Ngoma aliondoka na nini, hizo stories zilikuwepo. Kwa hiyo Simba walikuwa wanajua wanadili na kipa aina gani. Sababu ya nne ni yule kipa kupitia wasimamizi wake, kuna uwezekano akapata timu nje ya Tanzania kwenda Ulaya, kama sio Ufaransa, kuna timu huko za ligi daraja la pili nadhani Ubelgiji, kama sio daraja la kwanza. Kwa hiyo hata kutoka kwake Simba ameona sio issue kwa hizo sababu nilizokutajia nne. Kwa hiyo mimi nadhani Simba hawajafanya uamuzi mbaya kwa Kamara. Wanachotakiwa ni kuziba nafasi ya Kamara na kwa kipa mzuri. Umeelewa? Sasa ndo nimeshangaa kuwa na Kasali ambaye amfikii huyo Kamara sasa. Ndo Simba ameamua kubaki naye.
Kwenda kwa kasi.
Sijajua wana plani gani, lakini kama wana nafasi wangeweza kutafuta goalkeeper bora. Kasali ni kipa ambaye ana unyumbulifu kutokana na maumbile yake. Inamnyima kufika kwenye matukio ya haraka kwa mara ya kwanza. Lakini Kasali si mzuri mguuni. Ukimpa pressure unaweza kupata mpira. Kwa hiyo ana invite hayo mashambulizi ya pressure kwenye timu. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, Kasali si mzuri kwenye kucheza cross na mipira ambayo inapita kwenye uso wa goli. Mechi ya Petro naitoaga mfano kila siku, aliteseka sana ya ugenini ile. Na hata timu ikiishambulia Simba kwa cross, Kasali anapata shida. Umeelewa? Ya, kwa hiyo hizo sababu tatu unaona wanahitaji kipa mkubwa zaidi ya mwenye performance bora. Kuendelea kubaki naye kwa mapungufu hayo, alafu ukiangalia Yanga wana Diarra ambaye wanasubiri akosee, alafu akosei ndio kwanza anafanya top saves kuwalindia Yanga ubingwa, hiyo ni story nyingine. Kwa mfano msimu huu wametofautiana alama mbili, sio? Kuna save alifanya Diarra na Mbeya City ile Vitalis Mayanga, ilikuwa ni goli. Diarra alikataa goli la wazi. Kuna save alikosa Tibandeke na Diarra mechi ya TRA na Yanga. Ilikuwa alama zile. Yanga alikuwa anafungwa pale, pata alama moja kwenye ile draw bila bila, sio? Na kule bila bila. Kwa hiyo aliwapa alama moja moja ambazo zingekosekana, ndio hizo deficit hapo. Hizo zilikuwa alama sita hizo, amewalindia mbili, nne zimetoka, si ndio hivyo?
Alama 6.
Amewalindia, amepata mbili kuliko kukosa zote alama sita.
4.
Kwa hiyo ndio hilo gap unaliona hapo. Kuna baadhi ya mechi nyingine ya Azam, yule Diarra alikuwa na man of the match performance, naona alimpa Faisal. Saves sio mchezo. Kuna mechi ya Kariakoo Derby ya Zanzibar bila bila, alikuwa na kataa magoli ya wazi, big chances tatu za Simba. Huyo kipa anafanya save sio mchezo. Amewapa Yanga ubingwa, amechangia. Na ndio clean sheet zake hizo watu wanaondoka nazo. So Kamara licha ya kuwa na clean sheets nyingi 19 ambazo Diarra hajawahi kuzifikia, lakini haitoshi kuwa kipimo cha kusema ni bora yeye kuliko Diarra. Wala Kasali the way ambavyo amemaliza na clean sheets nyingi hizi msimu huu 14 sijui 13, hizo sio kigezo tunajua. Kwa hiyo Simba pale golini inabidi wa invest kweli. Yanga wamepata kipa bora huu msimu wa 4 sijui unaenda wa 5. Hawazungumzi story ya kipa. Na Diarra amekuwa very consistent. Anakosekana mechi 3 4 5, wanakaa kina Msheri, Masalanga, pap, yeye akirudi timu yao inaendelea. Na hata kimataifa unaona alivyokuwa msaada. So kama Simba wanaona Kasali anatosha, labda Kasali ya perform kwenye prove me wrong msimu huu, ndo nitakuja nitasema bana Kasali kumbe alikuwa na fomu hii, sisi tu ndo tumjui.
Aoneshe kitu
Kwa sababu mimi siangalii ligi ya Niger. Mimi nimeona kwenye chani hapa. Alikuja na timu yake ya taifa Niger, amecheza, hakuwa na ile wow performance, lakini Mwisho wa siku Simba amemsajili. Kwa hiyo labda kwa sababu ya ule muda mdogo, muda mchache waliokuwa nao, wakawa wanahangaika kutafuta kipa, akaona apite na huyu wa kimataifa kutokana na urahisi wa kumpata. Lakini kama unataka kushindana lazima uwe na strong goalkeeper. Waangalie Al Ahly kipa wao, Mohamed Shobeir alikuwa namba 2, lakini bonge la kipa. Mohamed El Shenawy yuko naye pale. Kipa ameenda kudaka kombe la dunia huko. So mchezo amepangua penalty ya Messi huko. Esperance wana kipa anaitwa Mumishi, sasa hivi atakuwa na miaka 21 nadhani, kama sio 22. Msimu huu alifika nusu finali, aliwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika ligi za ndani. Aliwania tuzo ya kipa bora ligi za ndani. Aliwania tuzo ya kipa bora kwa Afrika yote na wakina Ronwen Williams yule wa South Africa wa Mamelodi Sundowns.
Pamoja na Simba
Mwangalie Ronwen Williams, kipa kabisa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima uwe na magolikipa top top top. Lazima ushindane na wenzako ukiwa na makipa. Kuna muda kipa anaokoa vitu vingi sana kwenye mechi. Sasa mimi sijaona kama ni story ya kushangaza Simba kuachana Kamara, yani story ya kawaida tena.
na Kamara
Mimi nishaikuwa na wenzangu nikawaambia Simba tafute kipa, msimu huko nusu, msimu huko nusu, nawaambia goalkeeper atapa changamoto, msimu huko nusu.
mapema tu lishasema.
Sasa sembuse leo umeisha na ameonyesha alichoonyesha. Lazima uwe na amani ukiwa kwenye goli. Goalkeeper ni same sensitive. Kwa hiyo Simba anatakiwa wa concentrate, watafute hela zilipo, watafute goalkeeper kama wanaweza. Wakisema wanaenda na Kasali, basi Kasali afanye performance ambayo itanitoa mimi mafichoni kusema bwana nilimu overlook huyu Kasali ni kipa, lakini kwa nilichokiona bado kuna level makipa hajawafikia hapa hapa Tanzania hapa.
Na tukija tukaangalia na miongoni mwa thank you ambayo Simba Sport Club ametoa ni kwa Nabi Kamara ambayo tuliona mwanzoni mwa msimu alikuwa ni ana kiwango bora sana. Kuna baadhi ya watu walisema mwalimu hamuelewi na kuna namna hivi maelewano sio mazuri ndani ya uongozi wa Simba Sport Club na mchezaji. Kwa Nabi Kamara na thank you ambayo waliopewa na Simba Sport Club, pengine ni nje ya uwanja imechangia kwa asilimia kubwa kupewa thank you au hatoshi kuchezea Simba?
Kwa Nabi Kamara haishtui pia kwa sababu muda mrefu hakuwa kwenye timu. Kwa hiyo najua tu ikitokea thank you akiwepo sio story. Lakini kwa sababu ana kipaji cha kucheza, nadhani aliyekuwa anamtaka sio kocha aliyekuwepo. Kocha aliyeondoka klabu ya Simba alikuwa anamtaka Kamara, yule Dimitar Pantev. Nimesha kushuhudia mechi ya Simba na Isamuhyo kwa moja. Kamara alicheza vizuri, lakini kwenye hiyo mechi alipangwa midfield. Lakini mwanzoni akaenda the best position yake ilikuwa ipi? Kwa kuna mjadala, kwa inakuwa ngumu mchezaji kwa explore. Alipotoka Pantev, alisimamisha Matola, hakuwa na akaja kocha mwingine. Sababu ya mwanzoni ilikuja kwa mwalimu kutumia alimtaka Pantev aliamini yule Kamara alipokuwa anashuka kwenye mfumo wake wa mabeki watatu, anachukua pasi na anaweza kupiga pasi ndefu na ana ball control nzuri, basi anaweza kupita pressing pale. Lakini makocha waliofuata waliona sisi sio kitu tunachotaka kutumia. Kwa kocha kubadilika imechangia moja. Pili, muda ambao amepona amekuta timu imeshakaa. Yeye anaenda kucheza namba 6, yupo Kagoma, anataka kucheza pembeni ya namba 6, ameingia Lasane, ameingia Maema. Yeye kuingia ngumu kidogo. Na hivyo katoka kwenye majeruhi. Namba 3 Kibabage amekamata. Si ndio hivyo? Pure namba 3. Ikawa issue. Kwa hiyo Simba wakaona ana uwezo wa kwenda bila yeye. Kwa hiyo wamemwacha bench mpaka muda ulipofika wameona waachane naye. Taarifa ambazo sio rasmi sizithibitishi hapa, lakini nimezisikia kutoka Simba kwenye benchi la ufundi ambao wao wanaona ni sababu. Wameona sio kiungo ambaye anapiga sana pasi za mbele, ni kiungo ana too much back pass. Kwa hiyo wameona hatoshi. Baada ya kuondoka Pantev, tathmini walioifanya wameona hawezi kuwasaidia. Kwa hiyo ndio maana wameamua kuachana naye. Kwa hiyo hiyo unawaheshimu kwa sababu ndio walikuwa wanamiliki na wamefanya maamuzi. Lakini utajiuliza tu mwanzoni waliona nini wakamsajili mpaka leo wanaonekana hafai. Ndio nikarudi kwenye ule mfano wa kocha. Kocha alikuwa anamtumia Pantev kiungo kwa sababu ya passing yake wanaona na ule unyumbulifu aliokuwa nao.
Lakini wamebadilika, stori yake naye ikabadilikia hapo hapo. Kama mfano wa nani huyu kocha wa Yanga aliondoka Pedro Gonçalves. I mean Romain Folz alikuwa anamtumia Aziz Andabwile, makocha amebadilika, hatumiki.
Tumike tena.
Pedro Gonçalves alikuwa anamtumia Depo sana, ameondoka na alivyoumia Depo ameanza kustruggle kuingia kwenye namba, ikawa inalazimika anaingia kutokea bench. Kwa hiyo wakati mwingine ni hayo mahitaji ya mwalimu na namna anavyotaka kumtumia mchezaji.
Na hapo hapo kwa asilimia kubwa sana kwenye hivi vilabu vyetu vya hapa ndani vinatumia sana walimu kwenye namna moja au nyingine, kwa asilimia kubwa sana kwenye usajili wa wachezaji, ikiwa inawashirikisha kwa zaidi ya 50%. Na umeongea vizuri sana, tukumbuka kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu anakuwa anamtaka, ila mwalimu akiondoka yule mchezaji anakuwa tena hatakiwi au haingii kwenye kikosi cha mwalimu ambaye anaofuata. Pengine hii kuwatumia sana walimu hususan kwa dirisha hili la usajili, na mwalimu akiondoka, kuna namna hivi inarudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, kana kwamba akiondoka akisajili mchezaji anamwacha pale pale na anakuwa hatumiki.
Inategemea na wachezaji ambao mwalimu anawataka. Hii itabaki kwenye upande wa timu inasajili vipi. Kama ndio hivyo mascout timu zetu hizi hawana, ndio hivyo mkurugenzi wa ufundi ndio mjadala. Unajua mkurugenzi wa ufundi naye anakuwa ni kocha, kwa hiyo anajua mchezaji vile vile. Kwa mara nyingi wanatumika ma CEO kuwasikiliza makocha. Kocha anaweza akasema namtaka mchezaji, nimefanya naye kazi kutoka sehemu fulani. Timu ikasema haya mlete. Yeye ndo anajua anavyomtumia. Sasa kuna vitu viwili. Kuna kocha anavyojua faida ya mchezaji, afu kuna nyie viongozi mnachotaka kukiona kwa mchezaji. Kuna mchezaji atatakwa na kocha kwa sababu ya mambo ya kiufundi tu ya mwalimu. Lakini uwanjani wewe ukimtazama hakuvutii, ila anafanya kazi ya mwalimu. Kwa hiyo na nyie mnaanza kumuundia zengwe huko nje, unajua wa kawaida sijui na nini. Kocha anakuja mwingine, mnaanza kuweka maneno, baadaye mnamtoa yule mchezaji. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna faida na hasara zake. Kwa mfano hivi karibuni nimeona viongozi kidogo wanawaheshimu makocha, labda kwa sababu wanakuwa na misimamo makocha na nini. Lakini kwa mfano Fadlu alimuongeza Maema, Rushine De Reuck kwenye timu, aliongea na Simba wamuongeze Selemani, ila Simba akawa na mpango akampelekea Soa pia mwingine akamuongezea. Wakati anaenda alimuomba Ateba, akacheza cheza, Ateba kauzwa. Hao wachezaji wameingia kwenye timu wamefanya vizuri, si ndio hivyo? Haya, Yanga Pedro alipofika akamtaka Depu, Depu si yule? Alimtaka Buba akamuingiza Buba, unaona hakupata nafasi. Ila mimi nakwambia Buba ni mchezaji mzuri ambaye hajapata nafasi.
Buba inabidi apewe nafasi.
Ila sasa Yanga hawezi kumsubiri kutokana na pressure iliyopo. Ana kasi nzuri lakini wanamtaka kufanya ambavyo sio vya Buba. Buba ni mtu wa kasi tu na si vingine. Haya, huyo wanamuona atoshi, watamuondoa. Lakini kocha alikaa Yanga wakamsajilia Celestine Ecua. Okelo Yanga akawa na project nayo, akamwambia kocha huyu vipi? Kocha akasema huyu mzuri. Lakini hao wachezaji walivyokuja kuwa wafanye vizuri, baadaye tukaona mashambulizi kwa kocha. Oh, kaleta wachezaji wameshindwa kuingia. Lakini baadaye wachezaji wake wameingia kwenye timu. Yeye anaondoka, wachezaji wapo kwenye form. Kwa hiyo inategemea tu, wakati mwingine kocha anataka nyinyi mna uwezo wa kuona. Kocha huyu mchezaji unamtaka, sisi tunamuona na umri mkubwa, tunamuona na historia ya kuumia, sisi kwetu hatumtaki, tafuta mwingine. Lakini mnao viongozi wa hivyo, ndio inabidi muwe na huo utashi. Au kocha anawasi bana, huyo mnamtaka kumleta, mimi siwezi kumtumia, namtaka yule. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaangalia. Haina maana kila mchezaji ambaye anataka na kocha basi akifika anaweza kucheza vizuri, au haina maana kila mchezaji akiletwa na viongozi basi ndio huyo atacheza vibaya. Inategemea na mchezaji yuko kwenye hali gani. Ila wachezaji wengi ambao makocha wanawaleta, wao huwa wanaweza kuwatumia kwa sababu wao ndio wanawaona wanabeba kitu gani.
Na utaweza kunipigia panga la wachezaji wa kigeni ambao season inayofuata hawajaonyesha kitu na hawapaswi kuvaa jezi ya Simba Sport Club pale. Nipitishie panga lako kabisa.
Kwa Simba uzuri wengi wameshaanza Simba wameshawaacha tayari. Kwa hiyo swali lako lina majibu marahisi tu kwa sababu Simba wameshaachana Kamara, Simba wameachana na Soa, ameenda Singida, amerudi kwenye klabu yake. Simba ameachana na huyo Nabi tayari wa kimataifa hao watatu. Simba kuna uwezekano akaachana na Alassane Kante wanne. Kwa Wenyewe Simba wameshaanza kujijibu. Ingekuwa hawajatoa kwanza ndo labda ningekuwa swali ambalo lingenifikirisha, ila kwa hao ambao tayari wamesha hapa thank you kigeni, nadhani wao wenyewe wamesharahisisha mada.
Loemba vipi?
Loemba pia kuna maelezo kwamba wanaweza kaachana naye. Siwezi kushangaa kwa sababu ni mchezaji ambaye hatoi kitu ambacho timu inataka au mwalimu anachotaka. Anacheza peke yake sana, anatamani kucheza show off game, kuonyesha umuhimu wake kwenye timu. Kumbe wakati mwingine simple football ni muhimu. Kwa hiyo unaona ana hiyo shida. Lakini kingine sidhani kama kocha ndo alimtaka, kwa sababu the best position of Loemba si, yani sioni kama anacheza kwenye best kwa kuendelea. Haujui ni namba 8, haujui ni namba 10, haujui ni false 9, haujui ni kushoto. Kwa hiyo ni ngumu ku develop.
Na taarifa ambazo ni
Na inatosha, nimechoka.